Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Mzuka, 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 unaweza ukasema ni mzuka ulioje au mzuka uliokuwa nao bwana wa kuitwa Tobias Sebastian. Kwa mara ya pili tunakutana mbele ya TV yako au mbele ya macho yako. Kubwa kuliko ambalo limeleta hapa nijishindie na mchongo wa Mwanaspoti. Bwana, nadhani nyuma yangu hapa unaona nini kinachoendelea, lakini pia tofauti na nyuma yangu, kulia kwangu hapa kuna bango ambalo linaonyesha nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kimeleta hapa mbele. Kama nilivyokuambia, naitwa Tobias Sebastian. Wiki hii ni wiki ya pili ya draw yetu ya shinda mchongo na Mwanaspoti. Bwana, wiki iliyopita sikuwa peke yangu, lakini kabla sijamtambulisha mwenzangu nikwambie ambacho kimeleta hapa leo hii. Bwana, tutapata washindi sita. Washindi, kila mshindi mmoja atajinyakulia zawadi yake tofauti, kwa maana ya kwamba kuna washindi watano, kila mmoja atajinyakulia kitita cha shilingi 100,000 moja. Ina maana kuna 500,000 pesa taslimu ya Tanzania ambayo tutaitoa leo hii hapa. Lakini pia kuna mshindi ambaye atajinyakulia smartphone. Bwana, kama unavyoona kuna bodaboda ambaye atanyakulia mshindi wetu, lakini pia kuna kitita cha fedha ambacho shilingi 100,000 kama unavyoona hapa, washindi watano kila wiki. Lakini pia kuna mshindi mmoja ambaye atajinyakulia smartphone. Bwana, washikaji zangu wale wa Instagram, Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii, kama nilivyokuambia wiki iliyopita, bwana, ukitaka kunifollow, ukipata video hii yote ambayo unaiona hapa mbele ya macho yako nje ya Azam Sports 2 ambayo itaonyeshwa saa hizi saa 3:30 usiku leo Jumapili. Mimi naitwa Tobias Sebastian underscore pale ukiweka 17 utakuwa umenipata hapa. Sitakuwa peke yangu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nitakuwa na Remu Bebes, mwana wa kuitwa Mwana Idi. Mwana, what's up, what's up, what's up, what's up?
Yeah, mambo mzima.
Bwana, hebu angalia kwanza muonekano. Unachukuliaje? Tumependeza? Tumependeza mwana, eh? You are looking good.
Ni mchongo wa Mwanaspoti, si unajua?
Mali napokea. Atashinda milioni 10, mali yake nitapokea. Let's go.
Bora umekubali, maana wiki iliyopita ulikuwa hutaki kabisa.
Wiki iliyopita ngoma sitaki.
Ulikuwa hutaki kabisa niondoke na mtu. Wa milioni 10 ni wa kwangu.
Sio mchezo.
Hii ni draw ya pili ya mchongo wa Mwanaspoti.
Sio mchezo.
Tusipoteze sana muda, then tumkaribishe mtu maalum ambaye atakuja kutufungulia hili sanduku. Na pale ambapo tutakapomtaja mshindi, tunaomba tutakapokupigia simu sema tu wewe jina lako ni nani, unatokea wapi, na vile vile umri wako kama uliuweka. Tunaomba majina kama ni matatu, taja yote matatu. Kuwa karibu na simu yako, unaweza ukawa mshindi. Karibu stejini.
Bwana, huyu ambaye tunamleta sasa hivi hapa, na huyu ndo baba lao, kwa sababu yeye ndo atachezesha draw nzima. Wakati huo huo, wakati mimi nazungumza hapa, napenda kukufahamisha wewe ambao unafuatilia mbele ya TV yako, mchezo huu au unaweza kusema draw hii inasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Kwa kile kinachofanyika hapa ni cha uhalali kabisa, hakuna chenga, hakuna nini, au sio? Kubwa, usiache kununua magazeti yako ya Mwanaspoti kila unapoliona kwa shilingi 800 tu. Huenda leo, kesho au kesho kutwa wewe ukawa mshindi ukajinyakulia bodaboda au smartphone au kitita cha shilingi 100,000. Kama unavyoona washindi wanazidi kumwagika, wewe ni nani? Washindi kibao kibao kibao. Kutokana na nilivyokuambia, nikiweka maneno mengi nitakuwa kama na kuingilia, au sio? Nyuma yangu unamwona Mwanaidi anamaliza kumfunga kitambaa, kwa maana kwamba kuhalalisha kile ambacho kinaenda kufanyika. Kama tulivyokuambia hapo mwanzo, bodi ya michezo ya kubahatisha iko hapa ndani. Bwana, karibu sana.
Tumwage.
Nafikiri tunamwaga. Sambaze.
Atasambaza mwenyewe.
Atasambaza mwenyewe. Okay, come.
Tayari koponi ziko chini.
Kuponi zipo chini, mnabidi vuruga.
Vuruga kadri uwezavyo na uweze kutupatia moja tuweze kujua ni nani mshindi.
Yes.
Vigezo na masharti huzingatiwa kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na ile gazeti.
Tobi, tatizo wewe mbaili.
Mimi mbaili katika ile milioni 10 ile.
Wewe mbaili sana ese. Yaani wewe 800 800 inakushinda mpaka leo.
Katika ile milioni 10 nitakupa milioni 9, nitakupa milioni katika milioni 10, sikiliza nikishinda.
Utashinda? Utashinda?
Sikiza mahesabu katika milioni 10 nitakupa 900,000.
Aya kaka, unaweza kutokotea moja kati ya hizo yoyote ile.
Yes, kati ya hizo zichanganya okota moja yoyote ile.
Moja. Okay. Tayari na koponi hapa mikononi mwangu, tutaenda kumpigia mshindi ambaye anaweza kuwa mshindi, maana tunaweza akipatikana haya, asipopatikana basi. Na ni wataarifu tu kwamba watazamaji, kuwa karibu na simu yako, kwa maana tutapiga simu mara tatu. Ya kwanza kama hujapokea, ya pili na ya tatu. Usipopokea basi bahati itakuwa sio ya kwako. Tobi, naomba unisaidie kutaja namba.
Kutaja namba. Hichi ambacho kimeandikwa hapa au hii namba ambayo tumeitaja hapa huenda akawa mshindi kwa sababu tunategemea hivyo ambao tutamuuliza vile vimetoka katika maelezo. Na huyu ambaye tunamkadiria kuwa mshindi namba yake ya simu ni 0759
0759
0759 26 54 110.
26 54 110.
Naomba nirudie 0759 26 54 10.
54 10.
Huyu tutampigia simu mara tatu. Mara ya kwanza kama asipopokea au mara ya kwanza kama asipopatikana. Lakini tutaangalia ndani ya hiyo mara tatu lazima awe amepatikana mara moja, lakini mara zote tatu akiwa amekosekana. Yes.
Iko hewani. Hello.
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mwanaidi, napiga simu kutoka gazeti la Mwananchi kwenye shindano la mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani?
Joseph.
Joseph. Joseph, uko mkoa gani?
Niko mkoa wa Mbeya.
Uko mkoa wa Mbeya. Na ulishawahi kushiriki mchezo wote kwenye gazeti la Mwanaspoti, na ni mchezo gani huo?
Nashiriki huu hapa Shinda la Mwanaspoti, nashiriki kila kukicha.
Kila kukicha, eh? Na unajishughulisha na shughuli gani tafadhali?
Mimi ni mjasiriamali.
Wewe ni mjasiriamali na ulitamani siku moja ushinde, na kwenye hii shindano ulikuwa unatarajia ushinde nini?
Chochote kile.
Chochote kile. Sasa basi naweza kukuambia sasa hivi kwamba wewe ndo mshindi wa draw ya pili na umejinyakulia shilingi 100,000.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Tutakupigia muda si mrefu kukueleza ni jinsi gani utaweza kupata zawadi yako.
Asante.
Haya, karibu. Jamani, kama mnavyoona tayari mshindi wetu wa kwanza kwenye draw ya pili kashaondoka na shilingi 100,000.
Yes, unaweza kusema ni bahati. Wiki iliyopita mzigo wa kwanza ukutoka Dar, lakini pia wiki hii mzigo wa kwanza nao kutoka Dar.
Huu umetoka Mbeya.
Umetoka Mbeya, au sio? Kitita cha 100,000 tunaona kimeshakwenda. Tunatafuta washindi watano ambao wamebaki mpaka sasa hivi.
Tumesha kwenda.
Inabidi uiname, uchanganye kama mwanzo ukote kuponi moja.
Tutafutie nyingine sana. Changanya, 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 changanya.
Mara pap.
Sambaza kote. Yaani vuruga vuruga. Vuruga vuruga vuruga. Ehe. So tupatie sasa. Aya, sasa unaweza ukaokota ukatupatia moja.
Tupatie moja. Moja.
Okay, rudi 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 rudi.
Yes.
Hapo hapo.
Hapa.
Okay.
Yes, bwana Mwanaidi, nisome mimi utasoma wewe?
Usome wewe.
Nisome mimi eh? Basi naomba uniandikie namba hapo kabisa.
Usijali.
Tumekota hii kuponi ya pili, huyu huenda akawa mshindi kwa sababu tutampigia simu na kama tulivyokuambia vigezo na masharti vitazingatiwa. Huyu namba yake ni 0754 00 kwa maana 00
0754 00 04
04 11. Naomba nirudie 0754 00 00 11.
11. 00 11.
Yes, tutampigia huyu kama akipatikana tutampigia mara tatu.
Ndo atakuwa ndo mshindi wetu wa leo.
Yes, yes, wa leo wa pili. Tunaona namba yake inaita
Leo hamna, leo watu wako makini maana hamna hata namba moja ipatikani.
watu kama wiki iliyopita.
Yeah.
Yes.
Hello.
Habari.
Yes, hello.
Habari.
Safi, unaongea na Tobias Sebastian kutokea Mwananchi Communications.
Ndio.
Safi, sijui nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Forest Mgongo kutoka Kibaha.
Okay, unafahamu au unaelewa lolote kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Ya, nafahamu, naelewa.
Unafahamu na ndio?
Ni mnunuzi mkuu tu wa magazeti hayo.
Yes, unafahamu nini na unaelewa nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Kuna bahati nasibu inatembea hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Na nimekuwa baada ya kuona sasa kuna nanunua tu na bahati nzuri na mchezo upo nikacheza.
Ndio. Umeshacheza mara ngapi?
Nishacheza mara karibu wiki nzima hii, nilizikusanya zote nikaweka kwa wakati mmoja. Wiki iliyopita.
Okay. Utajisikiaje kama tukikutaarifu au kukupa taarifa kwamba yeye ni mshindi wetu?
Na nitafurahi sana ndugu.
Ulipenda ushinde nini?
Yaani kushinda rafiki yangu hiyo bilioni 10 nilipenda sana. Ningekuwa na raha kabisa.
Basi napenda kukutaarifu wewe ni mshindi wetu ya draw ya wiki hii, umejinyakulia kitita cha shilingi 100,000.
Ubarikiwe sana. Amina, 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 amina.
Okay, basi muda mfupi tutakupigia simu na kukupa taarifa sehemu ya kuja kuichukua zawadi yako.
Asante sana.
Okay, lakini kubwa napenda
Unasema unaitwa nani?
naitwa Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Okay, sawa.
Okay, lakini kubwa pia napenda kukuhamasisha au kuhamasishe ndugu jamaa na marafiki.
Ndio.
Yes, kanisani, vijiweni, kazini kwako kwamba hii draw inayofanyika ni ya wazi na mtu yeyote anaweza akashinda.
Sawa sawa.
Sawa, wasiache kununua gazeti la Mwanaspoti, wanunue kadri wanavyoweza, mengi mengi zaidi wanavyoweza.
Atubabaishi.
Kabla wanavyoweza.
Yes, usiache kuhamasisha na wewe pia huenda ukajirudia kuwa mshindi wiki ijayo au wiki nyingine.
Yeah.
Wala sijali kwa sababu hata sasa nategemea kesho ndio niunganishe yale ya wiki.
Okay. Utahamasisha watu wangapi na maeneo gani?
Kwa kweli ni kwa mfano mimi professional ni MC. Kwa hiyo nikijitishia tu kwamba nina shughuli fulani nilishadaka, naweza kutangaza watu wakawa wengi kuliko unavyofikiri.
Kwa hiyo ya yuko vizuri.
Asante sana, nashukuru. Naomba tuzidi kutangazia.
Haya, asante sana.
Asante sana. Mwana?
Tayari tumeshampata mshindi wetu.
Tayari yes.
Huyu ni wa pili kwenye ile shindano la 100,000.
100,000 moja.
Kwa sasa hivi tunaenda kumtafuta mshindi mwingine wa tatu ambaye atajinyakulia shilingi 100,000.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kaka, karibu tupatie koponi nyingine sasa.
Yes, jichanganye hapo, tafutie kuponi moja. Yes, okota moja.
Okota moja.
Okota moja. Yes. Yes, moja.
Sawa sawa.
Yes, karibu.
Okay. Tayari hapa mkononi mwangu nina koponi ya mshindi wetu ambaye atakuwa mshindi wetu wa tatu. Labda tu nieleze mliokuwa majumbani na sehemu zingine, kushinda au kuwa mshindi ni rahisi sana. Nunua tu gazeti lako la Mwanaspoti, na ukishanunua gazeti la Mwanaspoti utakutana na ukurasa wa pili, si ndio?
Yes, ukurasa wa pili.
Kwenye ukurasa wa pili pale kuna sehemu ya koponi. Jaza majina yako yote matatu, namba yako ya simu pamoja na umri wako, bila kusahau mkoa na mahali unapotokea. Hapo sasa unaweza kuwa mshindi, si ndio?
Ni kweli kabisa. Kitu wazi. Mpigie huyu.
Nimpigie huyo sasa.
Wakati mwana anaendelea kumpigia au anafuata utaratibu wa kumpigia, tuwakumbushe kwamba kila unapoliona gazeti lako la Mwanaspoti popote pale mtaani kwako, kijiweni kwako, kazini kwako, usiache kununua. Huenda leo, kesho, kesho kutwa wewe ukawa mshindi. Nunua kadri unavyoweza, nunua, we nunua tu, huwezi jua, au sio? Mwana, namba yake watu hawajaisikia bado, au nikusomee?
Okay. Na, yes, please.
Itakuwa vizuri. Huyu ambaye tunamkadiria kuwa mshindi wetu wa tatu, namba yake ya simu kwa maana ni 07
06 07, okay.
07 67
0767 61 65
67 61 65 97.
97.
Yes, naomba nirudie. 0767 61 65 57.
57.
Yes, napenda kukumbusha wakati mwana anaendelea kumtafuta ambaye tunamkadiria kuwa mshindi. Draw hii inasimamiwa na bodi ya michezo.
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu.
Bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Na namba yake ambayo tumempigia inaita.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Naongea na nani na uko wapi? Mimi naitwa Mwanaidi, napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti.
Oh, naitwa Dina Edward, niko Kigogo Dar es Salaam.
Uko Kigogo, mkoa wa Dar es Salaam eh? Ulishawahi kushiriki shindano lolote kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Mimi ni mpenzi sana Mwanaspoti, nishashiriki sana.
Ushashiriki sana eh?
Eh.
Sasa basi napenda kukujulisha kwamba wewe ni mshindi wetu wa leo kwenye draw yetu ya pili, umejishindia shilingi 100,000.
Oh, asante sana, barikiwe.
Karibu sana.
Asante, asante.
Na tutakujulisha jinsi ya tutakupigia muda si mrefu ili kukujulisha kwamba ni jinsi gani unaweza kujipatia pesa yako.
Utanipataje?
Unaweza ukaja ofisini au vyovyote tutakujulisha.
Asante sana. Asante, barikiwe sana.
Karibu sana na hongera sana. Hai.
Asante sana.
Hai. Naona washindi wengi wanaoshinda ni watu ambao yani kila siku yani ni wapenzi wa gazeti lile, eh?
Ndio. Wewe wako perfect kabisa kwa sababu ukimpigia simu mtu mara moja anapatikana, na leo sio kama wiki iliyopita.
Wako vizuri.
Naona mzigo unazidi kusogea. Yes, mshindi wetu wa tatu huyo amepatikana wa kitita cha shilingi 100,000.
Wameshajua.
Tumebakiwa na washindi watatu, kwa maana kwamba wawili kila mmoja atajinyakulia kitita cha shilingi 100,000, lakini kuna mmoja smartphone.
100,000 na mmoja wa smartphone. Yeah.
Yes. Okay, inama tena changanya then wakote kuponi moja haraka haraka kidogo.
Kuponi moja.
Safi. Tosha. Tosha.
Hapo hapo unaweza sasa ukaokota yoyote.
Okota moja.
Weka nyuma. Enda kulia kwako kidogo.
Yes. Ameokota kuponi yetu ya nne, kwa maana kwamba huyu tunamkadiria huenda akawa mshindi.
Akawa mshindi wetu.
Nadhani nitahitaji namba yake hapa. Wakati tunahitaji namba yake pale mwana atampigia, then baada ya hapo nitaongea naye na kile ambacho atakizungumza au ambacho tutamuuliza kile ambacho amekijaza katika hii kuponi ambayo nimeshika. Namba yake ya simu ni 0682
0682
06
06 25 99.
25 99. Naomba nirudie 0682 06 25 99.
82 99.
Yes.
Ja, tumpigie sasa.
Naita.
Bado. Mambo namba unapiga.
Naona umekaa nyumbani hapo, huenda ka tumbo joto kutokana na umecheza, huenda ukawa wewe ni mshindi wa leo, lakini unaweza kawa usio leo, ukawa wiki ijayo au wiki inayokuja.
Yeah,
Kubwa usiacha kununua au kuendelea kucheza draw yetu au kufuatilia magazeti yetu yote ya Mwanaspoti kokote alipo. Wewe nunua tu, huwezi jua, unaweza kushangaa ukawa mshindi wa shilingi milioni 10. Alafu uzuri zaidi simu inaita.
naona simu inaita tu. Yeah.
Yes, wakati simu inaendelea kuita, kuna promotion ambayo unaweza kuambiwa hii ndio kubwa lao. Katika ile milioni 10 ambayo ikipatikana, Mwanaidi amejitolea bwana, kama atapata hiyo milioni 10 atapata mwanaume, akasema yeye atakaa naye kupanga naye mipango kwa sababu hata kama mdada.
Hata kama mdada atakuwa rafiki yangu, tutajuzana jinsi gani, kama ni biashara labda au vipi.
Ndio. Ndio. Na naona namba yake bado inaendelea kuita, au asikuwa na bahati ya bahatiki.
Kuita. Labda tusisitize tu jamani, kwa yoyote ambaye ameshiriki siku ya kama ya leo, siku ya Jumapili, muda kama huu, uwe karibu na simu yako.
Yes, amepatikana. Yes, hello. Naitwa Tobias Sebastian, natokea Mwananchi Communications. Hello. Tumempigia mara ya kwanza hatukuelewana, amekata. Tunampigia tena mara ya pili.
Mara ya pili tuweze.
Yes, ni moja ya kigezo ambacho tunakizingatia.
Yeah.
Yes, tunampigia tena kwa mara ya pili. Yes, mwana ulikuwa unakumbusha kwamba
Nilikuwa nawakumbusha tu kwamba yani washiriki wasiwe mbali na simu. Unajua ni vibaya pale ambapo umeshiriki afu umepigiwa simu baadaye unakuja kutupigia, oh, nimekuta missed call, hela ishaondoka.
ndio. Atakuwa hana bahati.
Yeah, atakuwa hana bahati.
Hello, unaongea na Tobias Sebastian kutokea Okay, natokea Mwanaspoti.
Naomba tumtajie gazeti Mwanaspoti.
Kutoka
Mwanaspoti.
Gazeti la Mwanaspoti.
Yes, unafahamu, natokea gazeti la Mwanaspoti. Unafahamu lolote kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Okay, unaweza ukanifahamisha kidogo?
Popote yake sijaifahamu, ila kuna leo kuna fomu nishaijaza, ila katika process yake ile nani usijue.
Ah, okay. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Shabani Bakari.
Majina yako yote mawili, unaitwa nani na unatokea wapi?
Shabani Bakari.
Shabani Bakari. Unaishi wapi?
Sembule.
Kisemvule ya wapi hiyo?
Wilaya Mkuranga.
Wilaya ya Mkuranga.
Kulanga. Okay.
Ah, okay. Kwa hiyo umecheza hii draw mara ngapi?
Ndio maana nimeanza kushiriki mara moja tu.
Huyu ana bahati
Mara moja tu. Basi naweza kusema mara moja yako imekuwa na bahati sana, kwa sababu napenda kukutangaza wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000 pesa taslimu ya Kitanzania kwenye draw yetu ya wiki hii. Yes, na muda mfupi kuanzia sasa tutakupigia simu kukutaarifu pesa yako utaipata wapi.
Sawa.
Sawa, kubwa ambayo napenda kukwambia, kama wewe ulicheza mara moja ukabahatika kupata kitita cha shilingi 100,000, usiache kuwaambia ndugu jamaa na marafiki sehemu mbalimbali waendelee kununua gazeti la Mwanaspoti kila wanapoliona, wanaendelee kucheza na kujaza fomu au kuponi ambayo ipo katika kurasa wa pili.
katika gazeti lao ya.
Huenda leo au kesho wao wakawa washindi.
Ya, sawa.
Sawa, unaweza ukaniahidi utawahamasisha watu wangapi?
Unaitwa?
Unaweza ukaniahidi utawahamasisha watu wangapi?
Pagumu hapo,
Wataweza kushiriki? Mimi sifahamu, ila nitawaambia, ila nikiwaambia nitakupigia simu.
pagumu hapo kidogo.
Aya, asante sana eh.
Sawa.
Karibu tena.
Aya, okay.
Naona tayari tumeshampata mshindi wetu wa nne, na sasa tunaenda kumtafuta mshindi wetu.
Yes, yeah, naona washindi wanazidi kumiminika hapa. Yes, mshindi wa nne huyu. Yes, tutakuwa okota, okay, tayari. Safi. Mpe mwana hii.
Okay, tayari mshindi wetu mwingine tunaye hapa.
Yes, nikusaidie kutaja namba eh.
Sijui ndo mshindi, sijui sio mshindi.
Yes. Huyu anaweza kawa tumpigie.
Tumpigie.
Namba yake ya simu huyu ambaye tunamkadiria kuwa mshindi, namba yake ya simu ni 0713 57 76 15.
57 76 15.
Naomba nirudie tena 0713 57 76 15.
Okay, 07. 15.
Mara pap mdogo wake mwana. Ah, urafiki wetu lazima udumu hapo.
Ah, wewe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Eh?
Tafadhali
Haipatikani.
Hapatikani.
jaribu tena baadaye.
Naomba nimpigie tena kwa mara nyingine.
Mara ya pili. Yes, tafuta kwa hamu tatu, kwa maana tutakupigia mara ya kwanza, mara ya pili na mara tatu. Mara zote usipopatikana itakuwa sio bahati yako.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii mara ya pili
Tafadhali
Hii ni mara ya
anampigia hapatikani.
jaribu tena baadaye.
pili.
Nadhani tutampigia hii mara tatu ndio itakuwa ya mwisho. Asipopatikana tutachanganya, tutakota coupon nyingine. Lakini tukukumbushe pia draw yetu hii, au unaweza kusema mchezo wetu huu ambao unauona hapa mbele ya macho yako unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, kuonesha kwamba huu mchezo ni halali na washindi wote wanapatikana kwa haki kabisa.
Nyingine tena.
Bado yuko mbali na simu. Asiyekuwa na bahati ya bahati.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Oh.
Tafadhali jaribu tena
Haipatikani.
Hapatikani.
baadaye.
Huenda ikawa sio bahati yako, lakini pia baada ya hii kushindikana tutamtafuta, kwa maana tutachanganya kuponi, tutamtafuta mshindi mwingine.
Sio bahati yako. Mshindi mwingine. Tutafutie kaka.
Yes, yes, changanya, tafute mwingine.
Tafutie mshindi.
Safi. Fresh. Safi. Natosha.
Tupatie sasa moja.
Yes, patie. Baada ya kumkosa mshindi wetu ambaye tulimfikiria kwa yeye ni mshindi kwa sababu tulikota kuponi yake, baada ya kushindikana inabidi tuokote kuponi nyingine, na huyu ambaye nimeshika kuponi yake mkononi namba yake ya simu ni 0626
0626
0 0626 20
20 56 58.
56 58. Naomba nirudie kwa mara ya pili 0626 20 56 58.
58.
Tutampigia huyu.
Unajua bana, hivi vitu ni bahati. Inaweza ilikuwa sio bahati yake.
Ndio, ni kweli kabisa. Yes, ni kweli kabisa. Unaweza kushangaa unaye inaita kuita sio tatizo, kupokea.
Yeah. Inaita. Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salama sasa hivi.
Salama, naitwa Mwanaidi, napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko mahali gani?
Unaongea na Hamza Juma Chapingo kutoka Dar es Salaam na kaa Tandika.
Unakaa Tandika. Hamza, umeshawahi kushiriki mchezo wowote wa bahati nasibu kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Tena sana tu.
Tena sana. Kwa hiyo ulikuwa yani unasubiri siku yoyote wewe uwe mshindi, si ndio?
Ndio ndoto yangu.
Unajishughulisha na nini?
Kusema kweli mimi nimemaliza darasa nimemaliza form 4, sina kazi yote, nimekaa.
Uko tu umekaa. Sasa basi naomba nikupe
Nasaidia tu angu dukani. Nasaidia tu angu dukani, sina kazi yoyote.
Una kazi yoyote. Sasa naomba nikupe habari njema kwanza, japo uko nyumbani unasubiria majibu, nikupatie hela ya tuition kidogo, umejishindia shilingi 100,000.
Asante sana.
Eh?
Asante sana, namshukuru Mungu, asante sana.
Karibu sana, na isiwe mara yako ya mwisho kununua gazeti hili na kuendelea kushiriki shindano hili, kwa sababu kuna kubwa kuliko ya shilingi milioni 10. Nadhani hiyo itakupa mtaji, sijui.
Nashukuru sana, namshukuru Mungu na Mtume na Allah.
Karibu sana.
Namshukuru sana Mungu, alhamdulillah.
Okay. Hongera sana, na tutakupigia muda si mrefu kukujulisha ni jinsi gani utaweza kujipatia zawadi yako.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hamza huyu anakuambia yeye yuko tu, ndo amemaliza form 4, yupo tu nyumbani.
Yuko tu nyumbani. Form 4. Yuko tu nyumbani.
Anamsaidia mkuu wake pale dukani, kwa hiyo nadhani 100,000 itamboost kidogo.
Itambusi 100,000 sio kitu kidogo, ni pesa nyingi sana.
Sio kitu kidogo, yeah.
Kwa hiyo ina maana tumepata washindi watano.
Tumeshapata washindi watano, naomba niwarejee.
Ndio.
Mshindi wetu wa kwanza alikuwa Joseph. Huyu Joseph alikuwa kutoka Mbeya, amejinyakulia shilingi 100,000. Na vivyo tulikuwa na mshindi wetu wa pili alikuwa anaitwa somebody Fares Mgongo kutokea Kibaha huko, amejinyakulia na yeye shilingi 100,000.
Ndio. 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 Ndio.
Vile vile tuna mshindi wetu mwingine, huyu anaitwa Edward, Diana Edward kutoka Kigogo, amejinyakulia na yeye shilingi 100,000.
Ndio. Ndio.
Tuna mshindi wetu mwingine hapa anaitwa Hamza Juma kutoka Tandika, na yeye amejinyakulia shilingi 100,000.
Ndio. Ndio.
Hawa wote unaona jinsi wiki yao inavyoanza vizuri.
Washindi watano hao. Leo Jumapili tulinyakulia kitita cha shilingi 100,000 tarehe kama hizi katikati ya mwezi.
Yeah, washindi watano. Yeah. Na ni wakumbu
Yes, sio kitu kidogo. 100,000 bwana, katikati kama hivi, weekend kama leo, nadhani maisha yanaweza kawa mazuri. Lakini pia katika hao washindi watano nafikiri ni wakati na wao pia kuweza kuhamasisha watu wengine, huenda leo au kesho au kesho kutwa nao wakawa washindi.
Oh. Au kesho kutwa, ya.
Kwa maana hiyo tumebakia na mshindi mmoja.
Na jinsi ya kushiriki ni rahisi sana, ni kununua tu gazeti lako la Mwanaspoti moja kwa moja kwenye ule ukurasa wa pili pale kuna coupon, jaza majina yako yote matatu. Ukishajaza usisahau namba yako ya simu na mahali unapotokea. Kama ukiweka mkoa basi weka na sehemu kama ni Tandika, Chang'ombe, wapi wapi, kwa sababu baadhi ya mikoa yetu hapa Tanzania ina majina yanaingiliana.
Ndio. Ndio.
Na hapo utakapomaliza basi wasilisha ile tiketi yako ama coupon katika ofisi za Mwananchi. Kama ni mbali basi muuza yoyote wa magazeti aliye karibu, kwani tunawaamini na huu mchezo jamani unasimamiwa na watu maalum wa michezo ya kubahatisha. Basi kaka, tuokotee sasa kuponi yetu ya mtu mwingine wa mwisho ambaye atajishindia simu aina ya smartphone.
Yes. Smartphone, simu za kisasa, simu za mjini.
Simu za kisasa, simu za mjini ya.
Hujawaambia mwana Instagram watu wanaweza wakataka kukufuata huko. Watu wanaweza wakataka kukufuata wakuone huko.
Hivi sasa hivi mtu unakaa una smartphone. Da, maisha magumu eh?
Maisha, mtu alikuja kuchukua zawadi yake, alijishindia smartphone wiki iliyopita, hakuwa na smartphone. Kwa hiyo alishukuru, alisema kwamba
Wewe nakujua baba wa kuchat, naomba awe rafiki yako au mimi nimtaje alafu wewe umpigie simu, si ndio?
baba kuchat. Yes. Sawa. Sawa.
Tulee kabisa password hapa.
Ndio. Huu ndo mshindi wetu wa leo ambaye unaweza kusema atajinyakulia mzigo wa smartphone kama hii ambayo natumia mimi hapa. Sio mchezo.
Na ni namba yake ni 07 45
Ndio. 07 4 07 45 ndio 86 20 65.
4 5 8 6 2 0 6 5. Nirudie tu namba ni 0745 86 20 65.
Yes. Ndio. Umepatia kabisa. Tunampigia huyu huenda ambaye akawa mshindi wetu wa leo, kwa maana ya kwamba kujinyakulia smartphone. Smartphone bwana, mimi nilikutaarifu hapo awali, kubwa kuliko kwenye mitandao ya kijamii kule. Mimi naongea mwana anachukulia masiara.
Naona namba yake inaita.
Mimi nampigia huyu jamaa namba yake inaita, lakini itakusaidia pia katika kuwasiliana ndugu jamaa na marafiki, kufanya shughuli zako nyingine zote. Yes, hello.
Halo.
Yes, naitwa Tobias Sebastian, natokea Mwanaspoti. Yes, sijui naongea na nani kutoka wapi?
Oh, unaongea na Abiudi Kipanda kutoka hapa Mbarali.
Abiudi Kipanda kutoka Mbalali. Safi, sijui unajishughulisha na shughuli gani?
Ya ukulima tu.
Ukulima tu. Mbalali ni mkoa gani?
Mbeya.
Mbeya. Unafahamu chochote kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti? Unafahamu nini?
Nashindwa hata kuzungumzia hapo.
Okay, uzungumze kidogo basi nikusikie. Okay, ushacheza draw yoyote kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Ya, nimecheza mara mbili hivi.
Mara mbili. Ulichezaje? Mtufahamishe watu wakusikie pia.
Naam.
Tufahamishe ulichezaje au ulifanya nini?
Sababu mimi mara nyingi nanunuaga magazeti ya Mwanaspoti haya.
Ndio.
Nikinunua pale kuna sehemu fulani hivi unaenda usiku unajaza jaza pale nini.
Ndio. Okay, basi napenda kukutaarifu au kukupa taarifa kwamba wewe ndio mshindi wetu wa naomba nisikutangaze peke yangu. Napenda kukutaarifu au kukupa taarifa kwa wiki hii wewe ndo mshindi wetu wa
Smartphone.
Hongera.
Hongera sana, umejishindia simu ya smartphone.
Hongera.
Sasa
Ndio.
hata hiyo sasa mimi nitaipataje sasa?
Yaani hilo ndo swali nilikuwa nalisubiria.
Nafikiri tutakupigia simu baada ya muda mfupi kukufahamisha smartphone yako utaipata wapi.
Utaipataje?
Kweli?
Ndio.
Yes, kweli kabisa.
Nashukuru.
Karibu sana. Hongera.
Asante.
Ila sasa ndo usibweteke tena kwa sababu umepata simu, kuna kubwa kuliko ya shilingi milioni 10.
Kwa sababu mimi yani mara nyingi sana huwa nanunua magazeti ya Mwanaspoti tena yani mara kibao sana.
Ndio. Ndio. Lakini pia sio peke yako, wahamasishe ndugu jamaa na marafiki kanisani, vijiweni, kote unapoishi waweze kununua gazeti.
Waweze kununua ya.
Haya.
Karibu sana.
Yes, huenda kesho kesho kutwa ndugu yako rafiki yako akawa mshindi.
Haya, nashukuru.
Sawa, ukishinda milioni 10 yupo mwana hapa.
Tunagawana.
Sawa, tutakutaarifu
Sasa nimesema mtanitaarifu?
Tutakutaarifu yes.
Jinsi gani? Yaani tutakupigia muda si mrefu kukujulisha kwamba ni jinsi gani utajipatia zawadi yako.
Haya, nashukuru.
Kuwa karibu na simu, usipopatikana basi naichukua mimi.
Haya.
Umekubali?
Haya, asante.
Asante. Ndio hivyo, tunaona tayari mshindi wetu wa leo wa mwisho ameshaondoka na smartphone yake.
Kabisa.
Kama unavyojua Tobi, maisha ni magumu mjini. Mimi nilipoteza simu yangu. Ngoja nikwambie ukweli, usicheke.
Sawa, nasikiliza.
Nilipoteza simu yangu.
Ndio. Ndio.
Nilivyopoteza, nikahamia kwenye kitochi.
Ndio.
Mtu anakuambia nimekutumia message. Yaani watu sasa hivi wamekuwa wazito kutuma message za kawaida.
Kawaida, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa.
Huwezi amini. Kwa mimi nadhani huyo wa smartphone, yani hapa mjini, smartphone ndo habari ya mjini.
Lakini hata dunia pia inakulazimisha kuwa kwenye smartphone.
Yes.
Yes kabisa.
Tumruhusu kijana hapa akapumzike, na tunakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Ndio.
Tunaweza kumfungua sasa jamani.
Kumfungua Mumuone hakimu.
Aende.
Huyu ndo hakimu wetu, tunakuruhusu bwana. Kila la heri, tukutane wiki ijayo.
Tunashukuru sana. Tukutane tena wiki ijayo.
Sawa, tukutane wiki ijayo. Napenda kukukumbusha kwamba hili tukio zima ambalo tumelifanya leo au draw yetu hii ya leo inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, kwamba Kuonesha ni uhalali wa hichi ambacho kinafanyika hapa, au sio?
Kinafanyika, yes.
Hii ni draw yetu ya pili ambayo imefanyika wiki hii. Tulishuhudia draw yetu ya kwanza wiki iliyopita na hii draw yetu ya pili, na inakuja live up Azam Sport 2 kila ikifika Jumapili saa 3:30 usiku, kila siku ya Jumapili saa 3:30 Azam Sport 2, au sio?
Kila ikifika Jumatano, Jumapili, Azam Sports 2. Ila tu tuwakumbushe tu watazamaji, hao washindi wote walioondoka ni kwa nguvu ya shilingi mia ngapi?
800 ndio.
800. 800 imemfanyia mtu leo ameondoka na 100,000.
Ndio.
800 hiyo hiyo Tobi imemfanya mtu leo ameondoka na smartphone. Na simu za smartphone zinaanzia, yani hela ni kubwa kwa kweli.
Smartphone ndio. Kweli kabisa, nafahamu na maisha ya kisasa haya bila smartphone sio mchezo, na bei ya smartphone pia iko juu.
Yeah. Iko juu.
Yes.
Na kufikia hapo jamani, mtazamaji, no mwisho wa kipindi chetu. Tukutane
Lakini pia tuwakumbushe wazidi kununua kadri wanavyoweza.
kununua magazeti ya.
Ukilikuta mtaani kwako, sokoni, kanisani, kokote unapoona gazeti la Mwanaspoti lipo,
Tobi, mbona kama hutaki kuondoka leo au una zawadi zingine zimebaki?
zawadi zipo, kuna kitita cha shilingi milioni 10. Kwa hiyo nataka niwakumbushe tu watazamaji, kokote unapoliona gazeti la Mwanaspoti linapouzwa, usiache kununua, nunua kadri unavyoweza kwa shilingi 800 tu, kama besti wangu mwana milioni 1, milioni 10, milioni
Yes. Yeah. Na kuna kubwa kuliko ya shilingi milioni 10. Milioni 10. Na wapenzi watazamaji, kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu na ndo mwanzo wa kipindi kingine.
ndio kingine.
Tukutane tena kwenye draw ya tatu.
Mimi naitwa Tobias Sebastian, huyu anaitwa Mwana.
Na mimi Mwanaidi Kaoneka. Karibuni.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.